Ni Planet Bongo.
Mheshimiwa Temba kaongea kauli ambayo hata kama hujui kusoma lakini picha utaiona waziwazi kabisa yani. Yo, swali lililozaa yote haya ni je, kwa nini kunakuwa na system ya Mkubwa Fela kuanzisha project na wasanii kisha kuiacha baada ya muda mfupi? Waga ni nini hichi?
Sio system. Unajua hii biashara ilivyo, tuongelee hata kwenye mpira. Watu wengi sana au ukiangalia watu wengi wenye uwezo wa pesa au ambao wanataka kuingia kwenye muziki wanaangalia kile ambacho kinang'aa. Sisi tunatengeneza, sisi tumetengeneza wale watoto kama ulivyoona. Mlikuwa mwajui. Tumetengeneza imekuwa brand. Lakini sasa unakuta kuna maadui wengi wanakuja kushambulia kwa ajili ya kutaka kuzuru pale. Sasa kama wao as artist nao wanaweza kawa wanawasikiliza wale wanaokuja, wale viongozi wana pesa, wana uwezo. So ndio maana ukuta unamsema baba Fela anatengeneza alafu anaacha. Hapana, naye unajua naye ni binadamu, kuna kipindi alishasemaga anataka kuacha kusimamia muziki. Kwa sababu gani? Naye ana karaha zake anazipata. Mimi kuna kipindi baba anatemba mimi nakuachia hichi kitu, mimi naona bwana nianze kusali tu. Niona kazi zangu nyumbani na mke wangu, naenda msikitini na sali. Nikamwambia no, no, no. Leo hii nakupa mfano hawa ya moto hawa. Unaona labda kuna mtu anamsimamia labda mtu fulani. Mbona hakumchukua mwanzoni wakati sisi tumemintroduce amekuwa superstar? Kwa nini wasingemchukua naye huyo mtu kama ana uwezo angeanza naye kukuza vipaji vyake? Sasa anaanzisha kituo unasajili bwana. Naanzisha kituo kinaitwa East Africa Youth Organization. Na mimi nakuza vipaji vyangu. Wewe unaona tayari lulu inang'aa, unaenda kuchomoa pale. Kila laheri nendeni hivi na hivi. Lakini ukiangalia nayo kuna matatizo yako nyuma ambayo wengi hawajui.
Mheshimiwa Temba akifunguka kwenye mazungumzo yake mafupi tu na JR Junior, hapa ni wazi kuwa kuna watu waliofanya fitna kutenganisha Yamoto Band, na watu hao kuwajua ni rahisi sana kwa maneno aliyoyasema Temba. Angalia Aslay yupo kwa nani sasa hivi, Maromboso naye yupo kwa nani? Beka vipi? Jebe la Masauti kachukuliwa na nani? Je, ndio Temba aliyowalenga hasa kuleta fitna kuitenganisha Yamoto Band? Nataka kusikia maoni yako pia na JR Junior. Tuanze na Blazadula Plan. Oya bro. Unalipi?
Mimi kwa upande wangu kiukweli kabisa nadhani anachokizungumza Mheshimiwa Temba kwa upande mwingine kama sijaelewa, kwa sababu ukitazama hata timu za mpira wanakuwa wanaanza kukuza vipaji wachezaji wakiwa wadogo sana, alafu unaona kuna timu inavutiwa na yule mtu, inamchukua, inamsajili, anakuwa mchezaji wa timu hiyo, analeta mafanikio makubwa sana, vikombe vinaenda vingi sana kwenye hiyo timu. Utasikia baada ya msimu mmoja kuisha, kuna timu nyingine imemuelewa zaidi, so inaweka pesa pale alafu inaenda.
Inamchukua tena.
Lakini pia kwa upande wa mziki inawezekana labda maisha ambayo walikuwa wakiyaishi wenyewe Yamoto Band labda hawakuwa wakiyafurahia. Utaona mara nyingi palikuwa na maneno mtaani, hawana pesa, wanaumwa, wanashindwa kwenda hospitali na vitu kama hivyo. Utasikia kwamba pesa hawachukui, anachukua fulani. Kwa hiyo unaweza kuta mtu mwingine anakuja na maneno mazuri zaidi kwamba wewe ukiwa na mimi itakuwa 1 2 3. Nao vijana wanapenda mambo mazuri, unaona anyway, ngoja niende mbali zaidi kusema kwamba ni fitna kuchukua wasanii kutoka Yamoto Band ama vituo ambavyo vinawalelea vinawakuza, si fitna. Mi naona kama kuendeleza harakati, kuwakuza. Wewe sawa, unamtengeneza, unataka awe mkubwa awe vipi, lakini yeye pia ana matamanio yake mengine.
Sema.
Yes.
Mi binafsi kama JR Junior najaribu kuelewa sana kauli za Temba kwa sababu kuna wasiwasi ambao mimi nimeupata baada ya kushuhudia kila kitu kimetokea na Yamoto wako sawa. Kwa mfano, nilikuwa nikisikia taarifa kwa muda mrefu kwamba kampuni fulani inamtaka msanii fulani kutoka Yamoto. Na unajua aftermath ni sehemu nzuri sana ya kufanya au kuwa na mrejesho mzuri wa kile ambacho kinazungumzwa mitaani, kwa maana baada ya matukio, baada ya kuona kila kitu kilichojiri sasa. Sasa hivi nimeanza kuona baadhi ya wasanii ambao ilikuwa ikizungumzwa na mimi nilikuwa siamini back in the day wataenda sehemu fulani, wako sehemu fulani kweli. Kitu ambacho kinajaribu kunifanya ni kusanye maneno ya Mheshimiwa Temba ambaye kama ameonekana kidogo na wasiwasi kwenye kujielezea, kwa maana kwamba kwenda straight na kusema ni fulani na mlenga hapa, kuamini kwamba kuna uwezekano palikuwa pana pressure kubwa na huu ushawishi wa kwenda kumwambia mtu upati kitu kwa fulani, kwangu unaweza kukipata. Mara nyingi sana watu wanaweza tuna define ni fitna, kwa maana kwamba ninakuja kwako Fifi na kuonesha udhaifu ambao wanao Big Chawa kwenye kukumanage wewe, lakini ukija kwangu mimi naweza kukupa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. At the end of the day naweza nikakuwini kutokana na taarifa nzuri ambayo nimekupatia.
Unajua ni nini? Moja ya vitu ambavyo vinavunja makundi mengi duniani ni pesa, na kama nikiwa pile alivyosema, unabeba ndoto za mtu.
Yeah.
So usipozifikisha pale anapotakiwa kuzifika, obviously akija mwingine ni rahisi mimi kuondoka nikaenda kwa yule mtu mwingine.
Inawezekana yeye mkubwa Fela alikuwa anawasimamia, kuna vitu vingi hajawapatia.
Yeah.
Alafu sio mbaya mtu kuondoka sehemu. Ile ni kundi. At the end of the day watu sasa hivi sio wameondoka wameenda kujenga kundi lingine, wanafanya solo. Are they doing great?
Yeah, me.
Ndio maana nikasema yani kwa hilo mi sioni fitna inatajwa vipi pale ambapo Mheshimiwa Temba alisema kuna watu wanakuja wanachukua.
Unajua Waswahili.
Unaona, uchukua mfano kama wa maband ya Tanzania, utaona mfano mzuri sana.
Yeah.
Wasanii wanakuwa wanazunguka yani. Huyu ulimsikia Twanga miezi miwili, huyo kaenda FM pale naka
Kaenda sehemu nyingine.
Yeah, naelewa.
kidogo huyo.
Sema kwa viongozi wa bendi husika siku zote huwa wanalalamika kitu kimoja. Nadhani labda Kiswahili tunakuwa tunatafsiri hivyo. Ndio maana nikasema kwa Waswahili huwa tunatafsiri hii ni fitna. Unaweza kumuona watu wengi tu ambao wanahusiana labda na bendi ya Twanga Pepeta na nini.
Sasa JR umekaa sehemu ndoto zako hazifikiwi.
Mimi nakuelewa Fifi, mimi nakuelewa.
Walijengewa nasikia nyumba ziko 5, hiyo ya 5 ilikuwa ya nani, wao kwa 4.
Vipi kuhusiana na Said Fela ambaye anaenda na, anapewa huo mzigo kwamba wewe ndo chanzo cha haya yote. Hii ndo fitna yenyewe ambayo inaonekana.
Exactly, ni chanzo kwa sababu hakufikisha.
Unajua hapa na watu wanamchukia Said Fela kwa sababu tu ya kwamba Yamoto alikuwa anaishi awali. Mimi kuna story kwamba alikuwa awali hata nyumba si zao. Ndio maana kulikuja katokea press conference ya ghafla, hatukujua aliiandaa vipi yule mzee, lakini tukashangaa tu ghafla kaita watu anasema kama yani kama kunatokea ana panic hivi na
Hivi unajua uweze kumwingia mtu ambaye yuko happy. Una habari hiyo? We ukija hapo mimi nina furaha, nina maisha yangu, ndoto zangu ambazo nazitaka, naona nafanya video zangu, nafanya ngoma zangu, nakula vizuri, na familia naiweza kuiendesha
Kweli.
yeah.
kama msanii. Hata ukiniingia hapa ndo where I'm happy.
Yes, kwa maana nyingine mimi naweza kusema ni mafanikio kwa Said Fela, kwa
Huwezi kuniingia.
Yeah.
maana ya kwamba kama unaweza ukatoa kitu chini watu wakakishobokea, una jicho zuri, una sikio zuri, ndio maana inakuwa hivyo.
Exactly, makubwa sana.
Lakini pia naamini kwamba Yamoto Band ni Yamoto Band ambapo ndani yake palikuwa na kina Aslay, kina Beka
Alijitahidi una
Yeah, of course, of course.
Flavour. So Mkubwa Fela anaweza kaileta Yamoto Band ambayo ndani ina kina Juma, ina kina nani na kina nani.
Nyingine. Na kina nani na wakafanya vizuri.
Sababu bado ni kitu chao, vyote
Kwa sababu
Alafu mimi unajua
vinawezekana.
yani kwa maana ya ile nembo.
kwanza.
Yes, vyote vinawezekana. Oya.
Hii ni Planet Bongo.